Karibu tena mtazamaji kwenye KTN Leo Weekend. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumamosi ya Tembea Kenya, tunaangazia eneo moja katika eneo la Trans Nzoia, Crane Heavens. Elvis Kosgei alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake timamu.
Tayari miti mikinda na mikomavu ilikuwa hapa kutupa uwalishi rasmi, huku ndege wakiimba nyimbo zao. Milima ya Cherangani ilionekana kwa umbali licha ya ukungu kupiga hema milimani. Heavens Crane ambayo ilizinduliwa rasmi na waziri wa utalii Najib Balala mwezi uliopita ni eneo ambalo wenyeji wanasema kwamba lina mazingira tulivu na huvutia wageni kutoka mbali na karibu kuja kuchangamsha nafsi. Aidha, miti hii ya kiasilia imedaiwa kutoa dawa mjarabu kwa wakazi wa Trans Nzoia.
We have hosted a Hungarian ambassador a month ago na South African High Commissioner wamekuwa nasi. All governors wa Kenya wamekuwa hapa, tumewaserve, wamefurahia.
Kuna ndege ziko humu ndani na pia kuna mazingira yenyewe, mamiti ambayo iko hapa, dawa ya kienyeji tunapokea kutoka hapa pia iko humu ndani.
Pengine ni muhimu kutaja majina haya yaliyotundikwa kwenye bamba ya mazege haya. Governor's Tent na Ibis Tent ni miongoni ya majina ambayo yana historia pevu iliyofiche.
Very serene. Serenity is on a high note na ni mahali unaweza relax bila wasiwasi wowote. Hakuna kelele ya magari, hakuna moshi, hakuna watu kupiga kelele. Ni mahali pako sawa.
Haswa wale ambao wamekosa kazi, hawakukuwa na kazi, wengi wao tumeajiri hao hapa, wamefurahia.
Huku magavana wakidaiwa kutabaradi hapa msituni mbali na kaunti zao. Aidha, majina mengine yakinasibishwa na enzi za ukoloni. Na kwa kuwa penye wazee hapaharibiki neno, mzee huyu alituonesha kifaa hiki ambacho anadai walikitumia enzi za kupiga densi na kusikiza nyimbo kwa ustaarabu.
Gusa tu kidogo, guza guza tu ni kama una.
Hali kadhalika akatupa anayofahamu kuhusiana na eneo hili la Heavens Crane. Vilevile hoteli hii ya kifahari hutumika kutoa malazi kwa wasafiri waliokwama njiani, jambo ambalo ni afueni kubwa.
Nakaribisha wageni wa kila aina, both from local na from any other corner ya Kenya.
Kila unapobembea kwenye kifaa hiki, wenyeji wanasema kwamba usipopewa raha, basi raha unajipa mwenyewe. Hata hivyo, wageni kutoka maeneo mbalimbali huja katika maeneo haya kutangamana na hata kujivinjari. Elvis Kosgei kwenye makala ya Tembea Kenya, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.